Wewe ni mzee, hata mimi nikiwa bishop, mimi ni mzee. Praise the Lord. Na tumekuja mahali hapa. Biblia inasema chuma inanoa chuma. Praise the Lord. Na leo tunataka tunoane. Bwana asifiwe sana. Hebu uliza mwenzako, uko tayari kunolewa au wewe ni mtu aina gani? Kama kuna mkutano ambaye ni wa maana, ni mkutano wa wazee. Maana nyumba kusimama hutegemea mzee. Kanisa kusimama ni mzee. Hii ni maneno. Na ningetaka niwaambie hapa ya kwamba hata mbinguni kwa nini Mungu alichagua wazee 24? Ambao wanakaa mbele yake. Wazee 20 na ngapi? Wanakaa mbele ya Mungu. Hakuna vijana. Kwa nini Mungu alitafuta wazee wakae mbele yake? Maana Mungu alikuwa anajua mzee akiwa mahali ako na uwezo. Na ningetaka niseme hakuna kitu hatari kama mzee kutojielewa. Unajua kuna tofauti ya kufanyika mzee. Kuna mwaga muthuri ti mubuto. Muthuri ni wapi? Unajua kuna tofauti ya kufanyika mzee, wewe unafanyika mzee suruali. Lakini tabia si mzee. Mienendo sio mzee. Mzee anajulikana hapa. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa ya kwamba kama kuna mtu wa maana ni mzee. Na nitaongea kwa dakika ambayo nitasimama mahali hapa. Bali nitaongea juu ya mzee katika jamii, mzee katika nyumba ya Bwana ama katika ufalme wa Bwana, na mzee katika community. Hii ni maneno nastahili ujibalance ili ukaweze kujielewa mtu wa Bwana. Na hii ni kumaanisha hapa ya kwamba familia kubarikiwa hutegemea uongozi wa mzee. Na Biblia inazidi, isipokuwa tu na wakati ningetaka niwapatie the structure ambayo ni ya Mungu. Ili mkiishika mtabarikiwa na Bwana. Structure ya Mungu katika hali yote ambayo ni ya leadership. Biblia inasema Mungu ndiye wa kwanza. Wa pili ni gani? Ni Christ. Wa tatu mzee. Hiyo ingine ni gani? Ni mama, wife. Na mzee ukikosa kuelewa position yako, kama Mungu amekuheshimu na akakuposition mahali fulani, wewe ni nani jitoe mtu wa Mungu? Na Biblia inasema ya kwamba kama vile ambavyo Kristo ni kichwa ya kanisa, naye mzee ni kichwa ya mama ama mke wake. Kwa hivyo lazima ushike hivyo, wewe you are the head. Head ni kumaanisha namna gani? Kama mzee, unaona hii kichwa yako iko mahali hapa, nikifanyika kichwa katika nyumba yangu. Hata sasa hapa si kusema mimi ni bishop, nikifika kwangu, nikifika nyumbani, I am a husband of somebody. I am a father of some children. Lazima ujue ya kwamba wewe ni mzee wa mtu fulani. Wewe ni baba wa watoto na wewe ni mtu umetoka damu fulani. Ukielewa hivyo kama mzee, utashika uongozi vizuri. It is very shameful wewe kama mzee umeokoka. Leo ukaigua family nĩreta na wewe ndũthiaga na wĩ mbarĩ ya family ĩyo. Wewe wĩ mũndũ mũthũkanu. Lazima ujue ya kwamba kuna mahali utokelezea. Lazima ujue ya kwamba wewe ni husband ya mtu fulani. Lazima ujue ya kwamba wewe ni baba ya watoto fulani. Na nikataka nikwambie hapo, maana tumekuja mahali hapa tusemezane. Jina husband ni jina imehusisha majina mawili. Ikisikia husband, hii ni majina mawili. Na hii majina mawili kama house and bird. In other way ni kubite a house. Husband, the two names. Jina ya kwanza ni kitu kinaitwa namna gani? Ni house. Na ingine kwa hivyo ni binding. As a husband umeitwa ubind familia yako. Usikubali kupatia shetani nafasi katika ndoa yako, katika watoto wako, mambo kama yale. Na ningetaka nikwambie hapa ya kwamba you as the head of the family. Hii ni kumaanisha head of the family. Hii kichwa unaona hapo, ndiye kichwa ya kwako. Kwa hivyo hii kichwa iko na macho, hii kichwa iko na mapua, na hii kichwa iko na masikio, na hii kichwa iko na mama. Kwa hivyo kama mwanaume, kama hutakuwa na macho, unajua macho ni vision of your family. Mzee yote lazima awe na maono ya familia yake. Lazima uwe na maono ya mke wako. Lazima uwe na maono ya watoto wako. A husband without a vision, kuna wale atapeleka jamii. Togokagira ukaria ngima. Hwainĩ ũgatuka mũgakoma. Wakoma ũkauga na nĩtũrahirwo mwana ĩ. Thiĩ ũndũ ũyũ ciaku we. Nĩ ũrabatara wonere family yaku kũnene. By 2 years to come tutakuwa wapi? By 3 years to come lazima uwe na long term Vision na short term vision katika familia yako. Hey, praise the Lord. Hey, hallelujah. Na nilikuwa naambia wazee wengine, for you to success in your life, lazima kama mwanaume lazima ujue ya kwamba hii mke wako ni mzuri sana. Hii mama yako ni wa maana. Mutumia ndio mwaka we muthuri. Na hii inasema kwingineko ya kwamba ukaa na yeye lazima uhitaji kitu kinaitwa akili nyingi. Wewe alikuwa wale kama geta muthuri kana mutumia na hakiri. Athuri mamenyekaga me hakiri na ikana mwana wa ithe witũ. Ona angĩthũka na ikara nake na akiri, tiga kũmũkompea na atumia ake. Acio nĩ ake marutĩirwo wĩra nĩ athuri a kwao. Na athondeke wa gwaku wega. Na ukikosa kuwa na akili utashindwa naye. Kwa hivyo ni kumaanisha kama husband ama kama mwanaume ukikosa maono na maisha yako, maono na ndoa yako, maono na kazi ya mikono yako, hautaenda mbali. Nducio ũngĩ mũndũrũme nĩ eciragia kabamĩrĩ gake kũrĩa gagũikara mwakinya Januari ũreciria atĩa igũrũ rĩa famĩlĩ yaku? Ha? Hii mambo yote ni yako. Lakini kuna wanaume ambao unashindwa ni wa aina gani? Hata ukifika mahali labda kuna maswali fulani inataka kujibiwa kwa niaba ya family, unatuma mama. Thiĩ ũigue ithe wa ng'ania arauga atĩa? Ũcio ti wĩra wa mũtumia, nĩ waku we. Wĩ mũtwe wĩ kanua ga kwaria. Kazi yako ni kuzungumza on behalf of your family. Lakini si kuita mama una kinya family cia thio. Ũratũma mama. Na nĩ thoguo na nĩ pari cianyu. Agũthiĩ kuga atĩa? Na wewe ndiye mzee, na wewe ndiye uko na authority yako huko nyumbani. Sasa nitaongea mambo kidogo. A husband on behalf of the family. We mũndũrũme kana mũthuri thĩinĩ wa family. Na hau nĩ ngwĩkĩra hinya mũno. Tutindĩkane kidogo ili Bwana akaze kuwa pamoja na sisi in Jesus name. Hallelujah.
Amen.
Na ningetaka kushika hii point moja. Ili mwanaume aongoze vizuri ama katika family hutegemea leadership yake. Na ili ukaweza kuongoza vizuri hutegemea the way you understand your duties. Unajua kuna wanaume ambaye kuna tofauti ya kuokoka na kutekeleza majukumu yako. Na wakati umewadia mahali ambapo unaona mtu ameitwa mwanaume lakini kutekeleza majukumu hakuna. Unajua responsibility ni kitu ya maana sana. Unaona mũndũrũme, hata kuna wanaume wengi sana. Wewe wake ni kuria ngima na ndamenya mũtu umire kũ. Kazi yake ni kukunywa chai ya sukari, hajui sukari imetoka wapi. Kinyanga makinyĩte handũ kinya cati ũragũrwo nĩ mwana wa ithe witũ. Wewe nĩ kũhotwo kũnene. Mwanaume afadhali ajaribu iwezavyo ugali sikosekane kwa nyumba na uone ya kwamba you are the overall katika kwako family. Kama gakombe uikare wega gwaku. Yaani ukikosa kuelewa majukumu yako kama mwanaume, sasa hiyo ndio downfall ya uongozi wako. Na hii ningetaka nimwambie watu wa Mungu, kwa nini naongea juu ya kitu kinaitwa majukumu? Maana responsibility ikifail, kwisha maneno. Ũngĩremwo nĩ majukumu maku ta mũndũrũme, wewe nĩ wathira. Ukamenya kama wakati kama wale ambao tunalea kaka kidogo na itana mkutano, wewe ndiye chairman wa kwako. Sasa niambie wewe ni mwanaume na wewe ni mzee na wewe ni kiongozi. Ni wetanaga mũcemanio kana mũcemanio no wa ngima. Rĩrĩa mũroka metha-inĩ. Irio nĩ ihoirwo, ngima nĩ yahoerwo, yarĩo kwisha. As a good leader, you cannot lead without some meeting katika family. Nĩ ũbataire rĩrĩa ciana cioka hamwe ona gũtarĩ family gathering. Kama kuna wale ambao wanasoma, wengine wameolewa, kama kiongozi mzuri, lazima sometimes unakuwaga na meeting. Nasemaga tumefika wapi? Tumeenda wapi? Tunaelekea wapi? Ũcio nĩ mũtongoria. No mũtongoria ũtetaga mĩcemanio. Ai, hapana. Kama chifu anatuita mikutano mingi, we ni nani? Unaongoza watu namna gani? Hauna tu mikutano ya kwako. Hautaelewa hii watu unaongoza ni watu wa sampuli gani. Na hii mikutano itakusaidia kuelewa hata watoto wako. Itakusaidia kucommunicate your vision katika hiyo familia yako na mambo kama yale. As a good leader, lazima ujue mambo kama yale. Na hiyo ni majukumu yako, mtu wa Bwana. Kwa hivyo as a head, wewe kazi yako kama mwanaume, kazi yako ni kuashiria authority. Yeah? Na hii authority ni kumaanisha hapa ya kwamba it is the way of bringing your voice. Najua kwa matare mamlaka, matare kwa authority wewe munene. No ndo kuhũthĩra mamlaka ambayo Mungu mwenyewe amekutia. Kwa hivyo as a husband in a family, kama mwanaume katika family, kazi yako ni gani? Ni authority.
Nĩkũigua tene tũkĩrerwo tweragwo mũkũrũ no mũndũ wa mũthakĩre. Na wende mũndũ akinya ũkaigua maitũguo akwĩra thoguo nĩ agũka, ũkaigua hiũka nda. No ti thoguo ũroka ũtarĩ magego. Mũndũrũme nĩ mũgambo jameni. Come on, hallelujah. Hata tuokoke lazima tuwe na sauti wa shida. Ndi mũndũrũme, unajua mwanaume anakuwa na makusha ingine. Kuna mahali utafika hii sauti yako inakaa kama mtu ambaye tare mũndũ wakiria oya ni wa kurehe thayo. No mwaka menye kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ endaga ku exercise authority. Ndauga ndahĩtũkia gũkũ gwakwa akorwo nĩ mũirĩtu thinacara awe ndani. No tuikara gwĩ soft uge mwarĩ nĩ wakinya we no mũhaka rekerea gagũtige na 18 hau ndũrĩ na thĩna, lakini akiwa chini ya kwako tumia authority. Hey, praise the Lord. Si mnaonaga ile kitu ile kuku inaitwa jogoo. Jogoo nete shughuli na mera rĩ. Kwĩ ĩmwe gĩcoke gamba koko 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 gĩkainaina ũguo. Tũmĩra tũkamenya mwene kũ. Na kũyũka gacogo ka neighbor kahũragwo. Gĩkĩ gatigwo gĩgĩthamaka. Sasa wewe ni mwanaume wa sampuli gani? Hata sauti hakuna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ũikaraga atĩ ũhonoke kinya mũciĩ no kũhonoka. Ũhonokire warĩ tigai wano, ũcio nĩ wano. No mwaka ta mũndũrũme ũkaruta mũgambo. Haleluya. Na hii ndiyo maneno jamani. Kama utatoa sauti shauri yako. Ona inde bico ni thamakaga gwakwa. Authority. No? Na hiyo ndio tunatakikana kama tunataka tuongoze vizuri. Na nikio mwana akinya Uhuru ni athamakaga rĩmwe. Anasema ndauga kafio kuma thaa 4 kawe bishop gũtirĩ gũthiĩ ũtukũ. Na hakuna kitu ambaye ni hatari kama kuwa na authority, ni kama kuwa na uongozi, lakini uongozi hauna mamlaka. Hiyo ni bure, utachezewa. Ti ũrĩa mũkuona. We mũndũ rũmĩraga ciana ũrĩa mũkuona. Wĩraga mwana wa ithe witũ nĩenda gũthiĩ kwa Mathai. Ĩĩ, wathiĩ gwĩka atĩa? Athiĩ wiki 3 ũkamage. Mũndũrũme ũrugaga ngima hau. Nĩ athiĩ kwĩna gĩtũmi. Lakini si aende akitoka pale nende safari nyingine. Mtoto wakati wamefunga nenda gũthiĩ kwa auntie. Na wewe mũndũ mwana wa cigana. Taharibu nyumba. Lazima uulize anaenda kwa nini? What is the reason ya kwenda pale? Kitu ndienda kuhinga ciana. We. Na ukwenda ukomahinga lakini unaharibu nyumba yako. Hey, praise the Lord. Hallelujah. Jambo lingine ni gani? Unajua hii responsibility ni yale ambayo ya kutoa maamuzi, decision making. Don't be so silent. Hii decision making ni yako. Unajua kuna mambo mengine unaona hata bunge ikipitisha mambo fulani inangojewa rais aweke signature. He mawatho kana maũndũ matangĩhĩtũka. The leader of the nation mpaka aweke signature. Akiweka imepita. Na wewe ta leader thĩinĩ wa family lazima ujue kuna decision za kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndukanakene wonete mũtumia araheana kinya thururu iciko cia tĩri gũtirĩ kĩndũ ataraneana. Ũrauga ndĩ nĩtũhonokire na hatirĩ ũtiganu. Ũgakora kinya cako wĩ gakari nĩ kaneanirwo tũcabi. No mwako kwĩna boundary na ujue namna gani decision zingine ni zako. Come on, hallelujah.
Amen.
Makathuri ũguo tũrathiĩ nĩ tũrathũkana. Kinya ũrona kinya mũtumia nĩ ũramenya kĩmwana kana nĩ gĩkũgimara, we ũkirĩte o ũguo, ĩ angĩthiĩ akakĩ. Thĩ mũtumia waku arakwĩra ndĩronire akagimarĩre kwa mamawe, makagimare na cousin yake. Uga ĩ nĩguo nĩ wega. Na nĩ ũteithagio. Hau gũtirĩ gũteithio. He maũndũ ta mũndũrũme kana mũthuri ũbatiĩ gũtua matua maku. Na maamuzi mengine lazima uyafanye na busara na hekima. Responsibility ni ya maana sana katika family. Na hapa ndiye Adam mwanaume wa kwanza alianguka mtihani. Aliwaachia shamba mzuri, akaambia hii matunda yote kula, lakini hii mti wa katikati wash out. Mama ndiye huyu Eve. O kamũgũnda karĩa ũyũ mwarĩ wa ithe witũ na akoma na caitani. Koma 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 ndamenyaga maũndũ fulani. Anjirie kũũrio atĩrĩ, atĩ mũrerirwo atĩa mũcene. Tũrĩ mĩtĩ ĩno yothe, no ũyũ wa gatagatĩ tũtikarĩe. Mũtumia agĩkonibicwo, akonibicwo rĩ, akĩrĩa. Na akĩarĩa ũyũ mũthee ũtoĩ gũtua matua. Kĩrĩu itunda rĩrĩ rĩna cama ĩ, reke ngwĩre. He nyamũ ĩngorire ĩ, mũrũ wa ithe witũ.
Akĩringa itunda rĩu. Rĩrĩa arĩire rĩ, ta maka Ngai ndoririe mũtumia. Accountability thĩinĩ wa family. Ngai ndoragia atumia. Ndangĩũria ciana. Na mũciĩ ũcio waku nĩkĩo wĩtagwo mbarĩ ya Kamau. Kamau nĩwe. Andũ a Kamau, rĩrĩa Ngai okire oririe atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Genesis 3 verse 9. Ngai ngore kiugo kĩu hanini. Manya mana jukumu maku we nĩ marĩkũ? Majukumu yako kama mwanaume ni gani? Maandiko inasema hivi. Hiyo Biblia inasema Genesis 3 verse 9. Bwana Mungu akamuita Adam akamwambia, uko wapi? Weko. Hii mambo yote ikiharibika kwako, Mungu hatauliza mke wako, Mungu hatauliza watoto wako, lakini kila wakati Mungu atakuwa akiuliza, where are you? Praise the Lord. Hey, Bwana asifiwe. Si umekuja hii seminar kwako sasa jimulike. Hii mambo yote inatendeka. Where are you? Uko wapi? Hakuuliza hivi. Hakuuliza na hakuna mtu mwingine. Mtu yoyote ambaye ni accountable ndiye Mungu anakuweka na haja naye. Hoteli ukiweka manager iharibike, hakuna wito wataulizwa ni manager wa hoteli. Na wewe manager wako, wewe ni accountable kwako. Wakati Mungu alikuja, Adam alikuwa amejificha, akasema nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi niko uchi, nikajificha. Aje kwino kwirire. Ajire blame game nĩ mwana wa ithe wandeheire. Nĩ ũru mũno mũthuri kuga nĩ ciana nĩ mũtumia ti niĩ. That is, hiyo ni ujinga. Ndio family. Ndio blame game ya kucheza hivi. Sijui ni nani, sio mimi. Ah ah. Na nĩoka ikuma hau ndendire gwethera mũndũrũme mũtumia rĩngĩ. Ũgethere. Na hii ndio nataka nikuambie, lack of accountability itakuangusha nje ya mpango wa Mungu. Accountability ni ya maana sana. Sasa ningetaka nikuambie hapo watu wa mtu wa Mungu. You are accountable to your family. Wherever you are, you are accountable. Ũthiĩ ũnenehete ũguo ũke chairman wa kanitha, chairman wa athuri, gwathũkana gakurubu-inĩ ga athuri. Accountable sio pastor, accountable ni wewe. The more unainuliwa kwa church, the more tunakupatia mamlaka, accountability ni yako. Tawithe mũtiraugira athuri moke. Chairman abatire gukorwo mobilize athuri ni influence. Wewe uririkane bishop ni agoka. Uririkane leadership ndio hiyo. Asubuhi unapoteza hata pesa zako kutumia watu message, masimu, ndukane down tafadhali. Hii ni kazi yenu. Accountability ni yenu. Ndũkanakene we chairman kwĩtwo kwĩ mũcemanio. Ũrĩa athuri 20, gwoka athuri igana erĩ kana atatũ. That is your failure. Na mũtongoria wĩna failure. Sasa mimi nataka nimwambie hivi. As a husband in the family, kuna majukumu yako. Jukumu ya kwanza, hebu niwaambie, for you to prosper, for you to succeed in life, it will determine your relationship between you and your wife. Tũrĩ mũndũ ũcio ugaga thiri cia mũndũrũme gũtobora, augaga thiri ya mbere nĩ mũtumia ũrĩa ũhikĩtie, ũrĩa ũkũmũiga na ũkũmũmĩrĩria na ũhusiano waku nake nĩ mburi ya kũbaũrũ gwaku kana gũthĩna. Come on, Mwathani agocwo.
Amen.
Akorwo gwaku wĩ inspector na dictator, mũtumia ũcio agũikara gwaku for the sake. No korwo ndũngĩmenya ũrĩa ũngĩikara nake ũtobore. Kwani ũngĩmana ma OCS ũgĩkinya kũrĩa nĩ ciũria. Ng'ombe nĩ inyuire maĩ. Ĩ mbũri nacio. Nĩ ciana ciaku ciũria icio cia kũingĩra mũciĩ na maciũria. Wone amenyaga approach. Kuna watu hawajui approach. Lazima ujue muulize mwatinda wega. Kwa hiyo no mumenyere, no mumenye approach peke yake ndio maana. Na kuna wazee wengi no kwa matinda kama matirĩ ma approach. Thiaga ũrĩtie ngima. Nĩ mũrugire. Mũndũ endaga ku approach na ciũria nyingĩ. Come on, hallelujah. Rĩu kinya ũtuire ngui nicio cia bata. Kaĩ ngui karĩ kĩ ngui cirarĩra ũguo. Ng'ombe nĩ iheirwo, yani ng'ombe na mũtumia, mũtumia namba 10. Woria ciũria cia ng'ombe nĩkĩ gĩti ĩtanahingwo. Nĩwona ciũria icio mũragia nĩ njũru mũno. Ata gwata njaga ũgĩtua bingwa wa burĩ nao. Na ngĩti. Nĩendaga approach njega ũkamenya approach ũkũ approach atĩa. To mũndũ ũyũ nĩ mũndũ na ti wanyu na mũtiarĩtwo hamwe. Approach peke yake. Mũtumia ndarũgagĩrwo ta maithikiri. Arĩa manatwara maithikiri atindĩkagwo mbere.
Kwa kagũrũ igũrũ. Mũtumia wa. Hii maneno lazima uwe na hekima.
Nĩguo. Kabisa. Nĩ biũ.
Come on, Mwathani agocwo. Lazima umuonyeshe ni mtu wa maana katika family.
Mm.
Rĩu mũndũ ũratobora na mũndũ ũkwenda mũciĩ wake ũrũgame, uhusiano wako na yule mke ulioa, hata kana kwamba hakusoma, harĩ ũndũ ũngĩmũhingũra ahane queen.
Mm.
Mwathani agocwo.
Amen.
Na gũtirĩ kĩndũ atumia mendete ta kũ appreciate, na arũme aingĩ matiũĩ tu gũtirĩ kĩndũ mũtumia endete ta gũthikĩrĩrio.
Mm.
Ona aria matope tia kwanjungia kanua we, reke athothoke.
Mm.
Haya nĩguo, haya nĩguo ũronire na no mera reke ndarĩ point araria, no we ndona tarĩ point. Hii mama atakupenda.
Nĩguo.
Yeah? The more unamu appreciate, mutakaa naye na kwa muda mzuri.
Mm.
Na nĩ kuthima mbia magana merĩ ũranina ũcio agũkũigĩra indo othia ina inegene kemũrathira macani ate na cukari ũrĩa ndĩrakũrire matano kaũtera mbeca nĩ kwenjwo irenjwo tiga kwaria ũguo tafadhali. Zungumzia hii mtu ni mwanaume, ni mwanadamu. Kuwa na approach mzuri. Hey, haleluya. Mtigaithie. Bwana asifiwe sana. Wanaume muko? Hey, Bwana asifiwe. Na hii ndio unaona mambo ukimzungumzia hata kana kwamba amekonda, ukijua siri zake ataanza kunona. Ataanza kunona tu. Na hakuna kitu kingine, ni kumappreciate na kumzungumzia vizuri. Jukumu yako kwa mwanaume ni gani? Lazima umpende. Love your wife. Na mama kupendwa, anapendwa na maneno na vitendo. Hiyo ukisoma katika Waefeso 5:25 inasema wewe husband upende mke wako. Unajua kumpenda ni kumwambia wakati ambaye mnaenda church. Hata sometimes unamwambia hai, tupitie mahali tukule kanyama. Hii ni hali ya kumuonyesha unampenda. Kumpenda ni kumwambia kwamba hii kasimu yako kamekaa bila kakadi. Unasambaza yeye ka 50. Unajua kuna wanaume wengine hawajui kupenda mama. Mama hapendi tu na kumwangalia. Lazima umuonyeshe kwa matendo. Lazima umuonyeshe kwa maneno.
Amen.
Si mlikuja? Niseme nisiseme? Uache kutumia mama kama stooge. Wewe unataka mkienda usingizi jioni ni kama mzigo. Pituka. Sijui nini. Hii kitu lazima iende process. Asubuhi mliamuka namna gani na yeye? Wakati uliingia jioni ulimzungumzia namna gani? Ni matusi ama ni nini? It is a process. Hii kitu lazima. Na nikiwa ile na meza ile. Hii ndio maneno jamani. Na ndiposa unaona hii watu wanashindwa ni kuongea waongei. Kuna mahali askofu mkubwa alienda seminar ya couples ya wamama na wazee. Akasema kuna watu wanaomba Mungu kama wanaweza patiwa chance nyingine wabadilishane. Watu wetu waliinua mikono wakasema ni Ngai waria. Ni Mungu ameongea. Lakini si Mungu alikuwa ameongea. Maana kuna watu ambao ni mizigo. Hey, Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mzee, tafadhali penda hii mama. Kumbuka vile ambavyo ulikuwa unamwambia akiwa msichana. Ninakuona karagasha. Ninakuona sijui damu inasimama na hiko inasimama. Kitu gani kilitendeka? Hii maneno yote tulikuwa tunamwambia ni gani? Lazima umuonyeshe upendo. Na kuna wanaume hapa, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia mama. Alikuwa ananiambia amekaa na bwana yake 40 years. Na hajawahi kununulia mke wake kaguo. Kutoka tu kwa bushiri na nyama, kununua nyama, na wewe ni mwanaume kupelekea family. Hakuna. Hii mama ni kama kuomboleza na omboleza. Nyinyi kama wanaume tafadhali. Unaona sana mwanaume ni mkarimu kule nje, lakini kwa mama yake si kwa mke wake si mkarimu. Sio ni kwa mwenda wazimu. Unakuwa mkarimu kwa washirika, kwa wadada wa kanisa. Na kwako si unastahili wewe mkarimu kwa mke wako.
Amen.
Come on, haleluya. Lazima muonyeshe hakuna mtu mwingine. Na yule ambaye amekufanyia kazi yote, na yule ambaye mtakufa na yeye ni mtu. Imagine ndiye anakuwa anajua kilema yako.
Nĩguo.
Mama yako alikulea wakati ulikuwa mtu mzima akakuacha.
Mm.
Hii mke wako anakujua ina.
Nĩguo.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unastahili ili mfanikiwe na mfaulu. Jukumu yako ya kwanza kwake. Wala kuna majukumu yako kwa mke wako ni umpende. Nasikia tu kumpenda. Hata kana kwamba na kumappreciate. Hata ukiona kuna skati ameivaa na anataka na kuangalia hivi. Hakuna mtu gani anavalia ni wewe. Mwambie na huko. Na leo umetokelezea hiyo kitu kinamsukuma miaka mbele. Na boli za mwenzako umeshaambia mke wako you are smart. Sasa hebu aambiwe nje na makafiri. Akienda pale apia yuko na uko smart, the more ataambia yako smart, the more atakuondokea pole pole. Na hiyo na wewe kuo na uko smart na uko we. Abeba na hiyo watu wa pikipiki. Na akibeba na pia na uko smart, hiyo nguo yako iko umemash na haja au haja hii kumwambia wewe. Dharibu ndoa yako. Lazima tuonyeshe upendo kwa matendo na maneno. Ni wangapi wamesha uko na simu na uko na namba ya mke wako? Hata watu wengine na wanaume hawezi akataja namba ya simu ya mke wake. Anaenda kwa ka notebook. E, namba ya mtumie kwa wiki. Sasa hii wewe ni mtu wa sababu gani? Hata kumwandikia ka message ka appreciation. Na jana ulijaribu wewe vile ulipika supper. Well, wonderful. It was very good. Unamu appreciate. Hiyo ndoa yako itasimama na hii mama chochote utampatia kitashika mikono. Praise the Lord. Hey, hallelujah. Jambo lingine ni gani? Lazima ufili afili ya kwamba umuhakikishe ya kwamba ako na furaha. Feel her to feel happy at home. Unasikia kuna mtu, anasikia ako na furaha na alifika, ako na mtu ambaye alimuoa. Na kufili ya kwamba ako happy ni mtu yote anapokuja hapa, hii ndiye mama wa watoto wangu, ni mke wangu, amekuwa baraka kwako. Hiki maneno ni ya maana. Lakini wewe si mgeni akiingia unaanza kumuita, we ni ng'ombe. We lazima kwanza introduce mke wako kwa wageni. Na hii inaitwa hekima jameni. Mpaka mama nasikia yako umefika. Mama nasikia yako. Ile sababu nyingine especially hii wetu wa Kikuyu hawajui kukaa na hii. Hata kai watu ambao wanaitwa Jaluo. Wanajua kukaa na wanawake wao kabisa. Muona appreciation peke yake. Sijui nini. Hii mama nasikia amefika. Nawe ili mama asikie amefika, tafadhali introduce her katika njia ambayo inastahili. Anasikia aliolewa na alifika mahali ambapo alikuwa anatamani afike. Praise the Lord. Hata tu kwa kanisa hauwezi ukamsalimia ukitoka pale nje. Jetera ucio. Wetirwo. Unaitwa nani? Najua kuna mapepo ingine mkipelekana na mke wako, kuna demons zingine zitawakaribia. Mutoke hapa kwa ibada, muende tu polepole, muingie kwa hoteli hata kana kwa mtakula dasi na chai, alafu muende pamoja. Mukimeditate. Na leo ibada imekuwa mzuri. Na wewe umeonaje? Usifike mahali mzoeane. Lazima muone kwamba mko pamoja. Hey, praise the Lord. Kuna siku moja mimi nilikuwa na hii ujinga. Nikiwa pastor, chairman, kwa tulikuwa ile kanisa yetu ya mabati. Kuna mikutano nilikuwa nafanya baada ya ibada tu mikutano ya board. Naye mama alikuwa anakaa kwa jua. Kaole kwa mtoto yangu kadogo Jose. Na hii kwa hii kulikuwa na kaofisi. Nafikiria ni kazi ya Mungu nafanya. Na ni kuharibu. Tumetoka ibada tumesema neema. Nami nafikiria maana watu wengine siwapati weekdays. Tutaenda mkutano ya board kupanga mikakati ya kazi ya Mungu. Naye mama aningojea kwa jua. Let me tell you, kijana alikuja na akiwa amekasirika na tulikuwa tumejifukia ndani ya ofisi ya mabati. Kijana alikuja akapiga mlango akasema, tukakuta tukikula mandazi. Kijana alisema ni mandazi murana muhingirite guku ni turekodi. Musema ni wathire ile mkutano nilishia pale. Na nika kijana kadogo. Kuanzia pale mikutano ya kuanzia saa 8 saa 7 baada ya ibada nikatupilia pale. Nilivuka hiyo kamkutano nikamaliza nikaenda nyumbani. Maana family, Mungu ndiye wa kwanza. Family namba 2, ministry namba 3. Onire muciĩ nĩ ũgũthira bishop. Kimwana kiu ukienda fujo akagonga mara moja hiyo hii mambo mengine tunafanya hapa. Na wewe shughuli zingine kama mwanaume unakuja saa 3. Ulitoka saa 12, nyumba yako itakwisha. Ndio kahange wewe.
Alafu wewe unakuja kukula, ukikula usikizi. Sasa ni mtu wa sampuli gani? Unajua sometimes unastahili unakaa nyumbani, uona vile unakaaka. Na matinda gati unakaa hapo. Nasema leo sitaondoka. Nawa kula vizuri, kaa na mama hapo, umjue na muelewe. Maana kusoma hii mke utatake time. Ya hata kusoma ye kwa dakika kidogo na masiku kidogo. Lakini wewe kumsoma ni kitabu.
Mm.
Na kuna wengine hata wa leo hujafika katikati ya kitabu.
Mm.
Siulize Madam Gakinya yako hapa. Si ni kweli? Hii watu ni ngumu. Mundu aragia ciretio raria wega akahĩkĩka. We. Na hakuna kitu ambacho ni hatari kama mwanaume kuunderstand mke wake. Mama wengine lazima utaenda kwa nyumbani uone mke wake, mama yake ni mtu wa sampuli gani? Ushirika wa baba yake na mama yake ni wa aina gani? Kwanza ukiwa hii ma last born, ihiganda, matumbĩ. Hii ni muthaithage. Unajua hii ukiwa mtu ambaye ni last born, kila wakati kanapepelezwa kanapendwa na kila mtu. Alafu kama utakapenda shauri yako. Kila wakati ni kulia. Naye awe ni first born, aolewe na ka last born. Mwanaume last born. Eti tu beregere.
Nĩguo.
Unajua ni vile bishop inafanyika. Unaona kila wakati unapepeleza mtu. Kila wakati unampepeleza. Ama uwe mtu ambaye hajalelewa na baba, ni wasiko mother. Unajua juu ya authority. Authority anaona ndugu zake. Hakuona baba kwao. Lazima umvumilie yeye, maana si kupenda kwake. Na hii ndiyo maneno. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa first born, hii anajua majukumu. Ata overtake wewe kama utaamuka. Bwana alikuwa anashiwa majukumu nyumbani. Na kama utashanuka ata overthrow wewe. Anajua majukumu yote. Ha? Anajua kufanya kazi. Hii ni hatari. Sasa hukumu ni hii, first born washikane na last born. Hiyo nyumba ni Mungu ataisaidia. Sasa mambo mengine lazima ujue tabia ya mama yake. Vile unaona ushirika wake na mama yake na kama ulikuta baba yake. Ujue the material ni hii. Umeona? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujue hii mama hata wewe namna gani. Feel her to feel happy akiwa kwako. Na hii ku feel her to feel happy, mama kazi yao ni kumuonyesha, ni vile ambavyo ni hiyo kumtambua, ni kushughulikia mambo ambayo ni ya hiyo family. Ukisikia unajua haongeagi direct wa mama. Unajua ni bafu. Na bafu si straight imegonyoka. Si lazima uelewe language ya mama. Na kuna wanaume wengi wajui language. Hata kwa mutumia na ndĩrona ng'ari atatari nguo. Urerwo atiriri gũrĩra ũcio nguo. Unajua mambo hivi ni hatari. Na yote urauga, ndũrauga haya kuga nĩkĩ ndakiuga wanapita mbali. Sasa kama utakosa hekima shauri yako. Hawaongeagi straight. Anapita kama pafu hivi. Lazima ujue. Come on.
Amen.
Na ndĩrona ng'ani ataraita kĩmira. Ũrerwo no atwarwo thibitarĩ. Tondũ wanyita.
Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima kama mama, jambo lingine kwako unastahili ufanye nini? Hiyo ukisoma Ecclesiastes 9, 9:9, kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 9, itakuzungumzia jinsi ya kufanya mama asikie ako na furaha kwako. Ha? Hiyo tu. Nasikia tu ako na furaha kwako. Na Colossians chapter 3 verse 18. Sitasoma kwa sababu hatuna wakati. Point nyingine ni kurespect yeye. Unajua kumrespect, kuna tofauti ya kurespect na kuheshimu. Hebu afiri ni mtu ambaye ni wa maana kwako, and especially in public and family. Hii ni kumaanisha you must understand the weak point of your husband, of your wife. Unajua lazima ujue, na hapo mtu aendage, lazima uende na hekima. Najua kuna wamama kumleta mbele ya watu wajui kuzungumza. Sasa ujue weakness ya mke wako. Hiyo ndio inaitwa kumheshimisha na kumuona katikati ya watu. You have to understand your wife. Na nikio maandiko magete 1 Peter chapter 3 verse 7. Nyinyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili.
Gĩtiko maandĩko maugĩte. Ndwĩrĩtwo ũikare na ngari na hakiri, na ndwĩrĩtwo ũikare na biacara na hakiri. No maandĩko maugĩte nyinyi wanaume mukae na wake zenu kwa akili, ili maombi yenu isizuiliwe mbele ya Mungu. Kwa hivyo as a husband, hii ni kumaanisha hapa ya kwamba usikubali mke wako ashambuliwe, usikubali mke wako akosoe heshima hata na watoto. Na kũrĩ athuri angĩ makinya handũ ũraigua aracirithia mũtumia na ciana, ati akũhũrire thaa cigana? Eka wewe ni kwaga ũgĩ. Unastahili hata ukitaka kuheshimu mama, usikubali kumsomea mbele ya watoto, usikubali hata kumnenea mabaya mbele ya wageni. Utamharibu, utaweka kidonda. Nĩ kũrĩ maũndũ ma bedroom ona angĩkũhĩtĩria atĩa, control yourself. Thiĩ karumu kana thĩinĩ mwarie ta andũ agima. Ni hali ya kumheshimu, ni hali ya kumrespect, ni hali ambayo ni ya kumpatia honor. Ili sio msomee mbele ya watu. Ha? Hata ukitaka kukutaka unakataa chakula hadharani unasema rudisha huko, na wewe umeokoka, wewe umeshindwa. Lazima ukae naye kwa akili. Wewe ni kama Mungu, can you control yourself? Hata Mungu anaona watu wanauana na anaona muuaji lakini hamuui. Kwani wewe ni mtu wa sampuli gani? Lazima mwanaume mzuri, control yourself. Come on, hallelujah. Hebu ambia mwenzako control yourself. Si ndio maneno? Unajua ya kwamba unajua ukiwa mwanaume lazima kutatokea conflict katikati ya wewe na mke wako. Conflict ikitokelezea, what are you supposed to do? Ni ukataa chakula. Na wewe gĩtĩ-inĩ. Na mwathiĩ toro ũgathiĩ mwena ũrĩa hakuhĩ ũthiĩ magũrũ-inĩ na akĩona ũcio ni ujinga. Watu wazuri ni kuongea, kuonana, nganja ithire. Na mtu akiwa ameokoka wewe ni tofauti na dunia. Usikate communication. The more utakata communication, the more shetani ataingia katikati yenu. Kĩrĩithagia mũkawa na kũhũra maceti. Ĩno taarifa atĩ ũrathiĩ atĩa ũmũthĩ? Ruto nĩaratunyirwo anga security. Tigai ũndũ ũcio, thiĩ ũgathondeke gwaku. Hĩndĩ ciothe gũkagĩa na conflict, please maintain communication. No kũrega irio at the end of the day utagojeka answers. Kaba ũcirie tondũ nĩ ararĩa.
Nĩguo.
Wakati unakataa yeye anakula.
Nĩguo.
Na unasikia wanacheka na watoto kisha. Na wewe sasa saa hiyo umekataa chakula, unafikiria unaenda usingizi na usingizi ya wiki. Najua ni vizuri kuongea ukweli. Simunisalimie jamani. Inyuĩ nĩ muonaga toro kana no niĩ? Toro nĩ ũkaga kweli? Mũndũ endogoraga ũgathiĩ kahinda ũgathuguma maita mana na hatirĩ kĩndũ, tafadhali thondeka, thingata thayũ. Tengeneza tafadhali. Praise the Lord. Alafu mkiongea kama watu ambao wameokoka, na sasa fanye nini? Mnaomba. Mkiomba pamoja na ndukanagicokere, niĩ ndakurekera na niĩ ndakurekera. Ũcio mũciĩ nĩ warũgama. Na Mungu atabariki hiyo ndoa. Lakini hali ambayo ni kuruhusu communication, zenyewe nini, mutapatia shetani nafasi katika ndoa yenu. Na Biblia inasema ukikasirika usikubali. Jua lichue ukiwa na makasiriko. Afadhali muongee kama watu. Najua ni uchungu, lakini hata kana kwamba ni uchungu, can you do according to the word of God? Hey, praise the Lord. Ndio kuna andũ mauga, na we bishop nĩ worauga. Ona niĩ bishop ndĩ mũndũrũme, nĩ gũkinyaga ta hau, no ariai. Ũthiĩ kwa bishop gagaga gwaku. Ngoma iria ikoraga arũme nĩ inya imwe.
Nĩguo.
Kama ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ. Ũthire mũkarange. Mũtikaige. Ũthire mũciĩ mũkarange. Mĩciĩ nĩ gũthondekwo. Hata hii wahubiri wakiongea hapa. Ndũkanaheneke kana uge kaba kwang'ania. Gũtirĩ. Ndiakagwo ya wakini.
Nĩguo.
Hii ukiambia mwenzako, umwambie ya kuwa mzungumze, wacha maneno. Na usikubali kunyamaza. Tafuta rafiki mahali ambapo utafungua moyo wako. The more utamfungulia moyo, the more utapokea uponyaji. Lakini ukikaa peke yako kama mjinga, utagonjeka kama pressure, maasas, maasidi, wewe.
Nĩguo.
Sisi tunaongeaga na hii bishop unamuona hapa. Hata ukimuona hako na mea kuniliko. Hata yeye ananiambia towe ona nie. Rĩu ngamenya tũrĩ o raini-inĩ. Come on. Hallelujah. Bishop ni kweli ama si kweli? Sasa yule ananiambiaga sometimes. Kuna wakati nasema nimekubali matokeo, usijaongee na yeye.
Unajua ukiongea mama anaongea haraka, lakini wewe hujui kuongea haraka.
Wĩna kwa mwĩna na
Ni akere guo. Ũgũthiĩ kũhania nake wĩigue wahotwo. Kama ũkire. Ndio Bishop. Na halafu hii mama Mungu amekujalia. Usikubali kumpiga direct na wagakinya ndukaigue. Mundu endaga rĩrĩ. Unajua tunasaidia na hii Bishop. Mtu anataka hivi, hata ukisikia mama ameleta majenda, inataka pesa, sijui nini, majenda hapa haina njia. Mundu aregaga direct. Awa ndetekera nĩ tũkuona. Ringa mũbira nja. Come on. Bwana asifiwe sana. Ukitaka mzuri mwambie nimesikia ama utorokee kwa Mungu, lakini tutaomba Mungu. Rũciũ nĩ tũkũũrora. Na nĩ waringa mũbira nja. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩahota kũrĩra he Ngai wĩ mũhonoku na kuga o ũguo tu tũtieterere Ngai. No arũme aingĩ matarĩ kĩrĩa no matirĩ gũkũ. Ũregaga direct. Ĩĩ we ndwĩciragia mbeca tũraruta ndaku mũndũ aragia ũguo. Nĩ kĩ? Ũguo auga akĩrĩ na nĩ wega. No reke tuone nĩ atĩa tũgũthiĩ na ndaigua tũhoe Ngai, Ngai nĩegũtũtemera njĩra. Ũndũ mena haha.
Nĩguo kabisa.
Come on. Nĩ mũrateithĩka? Ĩ ti kũringa mũbira nja wĩbange. Thikũ igĩrĩ ariganĩirwo. Kwisha. Najua hii ni maneno nawaambia. Kuna mahali tulienda na hii bishop kama miaka 5 hivi imepita. Ni kweli ama si kweli? Mama akaniambia tulikuwa tumetembea kwao. Alafu akaniambia kwao wiki 2 kutakuwa na sherehe ingine. Anaigua tuma kwao to umuthi. Ngiaga ũgĩ. Ngĩmũbinga o rĩmwe. Ah, ndo ndamũbinga. Unajua ile bishop ni rafiki yangu. Anjĩire ũkahakũhingũre. Ndũnathaka mũbira ũcio wega. Mũndũ aregaga. Bishop ni kweli ama si kweli? Mũndũ auga nĩndetĩkĩra no nĩtũkua. Karinga mũbira nja. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhũthĩra haki na kũhũthĩra o. Na nilitengeneza na ndathire ndathondeka ũguo atagĩcokire. Ndamwĩra githĩ tiyo tũtigũkĩbanga we to tuma kuo rĩ na ũkandirikania. Mũndũ mũgĩ ti mũgĩ wakwĩria akĩmwĩra kaĩ tũtangĩthiĩ hana. Andũ aya nĩ a Ngai na nĩ ega mũno. Hii watu ni wazuri. No kamũru agakinya. Hii watu wanakuwaga sawa. Na huwezi ukafaulu bila hii watu. Hii watu kuna kinguvu wamepatiwa kimetushinda. Amatindĩkaga toguo auga kĩrĩma. Yatindĩkwo ũkirĩte ũtakaruru. Na hii watu ni hatari. Mangĩenda ũkame ng'ombe ya kĩndĩ ũkũmĩkama. Na mangĩenda ũthire ũthi na nginyĩra mana ũgũthiĩ nacio. Bwana asifiwe. Jukumu yako kwa mke wako ni gani ingine? Protect her na care for him. Kumumenyerera security. Ndukanende mũndũ arute mũhahĩ na kũu ahũrithie mũtumia waku. Ndukanende mũtumia waku ahũrwo nĩ family cianyu. As a husband, kazi yako ni kulete wizi kwa mke wako. Ukinya kwĩ andũ angĩ matakinyaga handũ waigua ũrahara mũtumia na ashirika. Ti mũrona gĩkĩ na ashirika. We ũramenya we inyuĩ wahutia mũrangĩre atumia anyu. Ukitaka mzuri, weka ulinzi katika mke wako. To mũcirika ũcio kana andũ acio na nja nĩ megũthiĩ. Mũgũtigwo nao.
Nake.
Si mtaachwa na mke wako. Hebu ajue ya kwamba akiwa kwako security ni sawa. Na hii ndiye jukumu yako kwa mke wako. Mwekee security. Care for her. Ukisikia amegonjeka, yani lia na yeye. Ukisikia hii kitu, hebu niwaambie hii ndiyo maana. Kuna wanaume wengi hata mama anaumia na wengi hata waguzwi na shida ya mama. Urenda kwa mutumia muri gitanda. Hau nĩ ũramwendera. Atira andũ na ngima metha-inĩ. Hey, hiyo umeshindwa. You have to protect her. You have to care for her. Unajua kucare ni kumhurumia hata ile kazi anaifanya. Yaani hata unamwajiria mtu kama ni mavazi, maguo, unamwambia leo nataka tafuta mtu tumwajiri. Alipwe 200 akusaidie kazi. Sometimes unamhurumia. Kucare ni kuzuia yeye attacks za family. Unajua hii mke wako tangia mwanzo kuna mapepo ambaye haimkubali kwenu. Maana wakati aliingia Alichukua serikali nyingine kwenu kwako wewe.
Kabisa.
Na kuna watu kila wakati wanampiga kwanza dada zako. Na kule mathaini ro no tia itu oru muno na atumia itu. Hatari. Kwanza akianza kunona mke wako, mwanza kutajirika, mwanza kuinuliwa, hatari sasa. Hau ndio mundu ariakagira mutumia. Ni kujifanya ni mwitio, ndaratwenda, akandu hiyo ndio icio ni njuru. Wewe kama mwanaume, kazi yako ni kuweka ulinzi juu ya mke wako. Praise the Lord. Na si ukubali ukienda kwa unapatiwa mchele mwingi, unajaa na kuja kama umefura kwako. Sasa hiyo utaharibu ndoa yako. Na itakwisha. Hebu ambia mwenzako Bishop amesema tulinde na tujali wake zetu.